Nyinyi watu wa GARRISA ati mnasemaje? Ati GARRISA mnasemaje? Ati GARRISA mnasemaje? Ati GARRISA mnasemaje? Ati GARRISA mnasemaje? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira.
Happy Wednesday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza leo wameelekea kule GARRISA County katika ziara zao za maendeleo, ziara zao za kisiasa na pia kuendelea kukipigia debe chama cha UDA. Usisahau ya kwamba William Samoei Ruto ameanzisha Nyota Program ambapo amekuwa akizuru maeneo tofauti akipeana maelfu ya pesa kwa vijana wa Gen Z kupitia kwa Nyota Fund. Hivi majuzi alikuwa kule Mombasa, alikuwa jijini Nairobi, alikuwa Kisumu, Mlima Kenya amekuwa akizunguka. Hayo maeneo yote watazamaji wangu ambayo William Samoei Ruto amekuwa akifika, vijana wamekuwa wakipokea pesa mkondo wa kwanza, na bado kuna mkondo wa pili ambao sasa vijana watajizolea zaidi ya 50,000 katika Nyota Fund ya William Samoei Ruto kuendelea kusaidia vijana wa Gen Z na kuendelea kutengeneza uhusiano wake na Wakenya kabla ya mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto amefika kule GARRISA County, hali imekuwa tu kama ya kawaida. Wantam inazidi kupata momentum. William Samoei Ruto kukubalika pale ground, watazamaji wangu, itabidi afanye mambo mengi, atimize ahadi zake, ahakikisha kwamba hakuna corruption, maendeleo yamepatikana, wananchi wanaona ya kwamba gharama ya maisha haiko juu. Mara ya mwisho wakati William Samoei Ruto alikuwa kule GARRISA County, alikuwa heckled na ilikuwa ni jambo la aibu sana. Akaimbiwa Ruto must go, akaimbiwa Wantam, na hata kuna baadhi ya viongozi wake kabisa hawakupata nafasi ya kutoa hotuba mbele ya William Samoei Ruto. Kipindi kile watazamaji wangu ni kile kipindi ambapo habari zilikuwa zinasema ya kwamba kuna machiefs watano ambao walikuwa wametekwa nyara, walikuwa mikononi mwa Al-Shabaab, na ni hicho hicho kipindi ambapo William Samoei Ruto aliamua kuelekea kule GARRISA County kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Pia William Samoei Ruto aliwa promise kuwajengea barabara, natumai ya kwamba hiyo barabara inaendelea kutengenezwa sasa hivi. Lakini je, hata William Samoei Ruto akitengeneza barabara ama akiendelea kuwafanyia watu wa GARRISA County maendeleo, kweli wako tayari kumsupport kwa uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027? Kuna jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana na viongozi hapa nchini Kenya baada ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba viongozi kutoka kule North Eastern wao hawafanyi maendeleo huko, hawajengi shule, hawajengi hospitali na badala yake wanakuja kufanya biashara hapa jijini Nairobi badala ya kupeleka maendeleo kule. Hili hali unaona katika maeneo mengine kama Mlima Kenya, ukienda kule Western, Luo Nyanza, ukienda Coast, wao viongozi wao wanawafanyia kazi. Kwa mfano kuna ili swala la grade 10 ambalo ndio lilikuja kuleta huu mjadala wote, ambapo shule za Mlima Kenya ndio zilionekana kuchukua wanafunzi kutoka kaunti zingine, ili hali wale wanafunzi wao walitumwa counties ambazo hazina maendeleo, counties ambazo hazina shule. So inakuwa nyinyi kwa kaunti yenu mmejitolea kutengeneza shule ambazo zitawasaidia wanafunzi wenu, lakini ikifika ni pale grade 10 unaona kwamba mwanafunzi anatumwa shule ambayo viongozi hawajakuwa wakifanya maendeleo, hawajajenga shule, barabara ni mbaya. Kwa hivyo kule North Eastern, watazamaji wangu, sasa hivi wananchi wako na hasira na kuna maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa watazamaji wangu, wakisema kwamba wanataka uwajibikaji, wafanyiwe maendeleo. Pesa zimekuwa zikitoka, mabilioni ya pesa yamekuwa yakitoka. Je, yanaenda wapi? Mbona hawaoni maendeleo? Na ndio naona Rigathi Gachagua alisema ya kwamba wao hizo pesa wanazitumia kujinufaisha kwa kujenga mabiashara kule jijini Nairobi. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu aweze kujionea vile hali ambavyo ilivyo siku ya leo wakati William Samoei Ruto amefika kuendelea na ziara zake za maendeleo, kuzindua shule, barabara, kupeana Nyota program kwa vijana na pia kuendelea kurudisha imani yake kwa wananchi, kwa sababu hivi majuzi tu ama wakati William Samoei Ruto alikuwa huku mara ya mwisho alisema ya kwamba hakutakuwa na vetting. Sasa kama unataka ID na uko kule North Eastern, unaenda tu kwa ofisi ya migration na unapatiwa ile ID. Hakuna mambo ya kuulizwa wewe ni nani, umekaa Kenya miezi mingapi. Kama tu vile ambavyo katiba ya Kenya inasema kwamba ndio upate ID ya Kenya lazima ukuwe umekaa Kenya kwa muda Lazima ukuwe umekaa Kenya kwa muda fulani. Lakini kule North Eastern, watazamaji wangu, mambo ni tofauti sasa hivi. Wewe hata ukitoka nchi jirani ufike North Eastern unapewa ID immediately. Hebu jionee mtazamaji wangu vile William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo ameendelea kuwaandaa wananchi, kuwapea promises na kuwapanga kabla ya mwaka wa 2027. Kabla ya kufikia video, mtazamaji wangu, nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Furahi sana kufika hii Garissa. Mimi nataka tu niwahakikishie jambo moja. Ile ubaguzi imekuwako tangu nyuma kule, hiyo ubaguzi hamutaiona tena. Hii Northern Kenya itaunganika na Kenya ingine and you will be as good a citizen as any other citizen of the Republic of Kenya. Kwa muda mrefu watu wa Northern Kenya walionekana kama second class citizens. We are getting rid of that history. We are correcting that history. We are rewriting a new history where the people of Northern Kenya are equal with the rest of the Republic of Kenya because their citizenship is not secondary to the citizenship of any other person in the Republic of Kenya. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sikizeni bwana. Unajua wale majamaa wengine? Si mnajua wale majamaa? Mnawajua wale? Wale majamaa wengine hawana track record. Ukiwauliza ni nini wamefanya Kenya hii tangu wawe viongozi miaka mingi iliyopita, hawatakuambia wamefanya chochote. Wale majamaa saa hizi wamejawa na kiburi, wamejawa na madharau, wamejawa na ubaguzi, wamejawa na chuki. Na vile vile hawana hata mpango ya kesho. Hawa jamaa, they are planless, they are clueless, hawana agenda, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hata akili. Ama mnasemaje, wangwana wa Northern Kenya? Tuko pamoja? Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa chuki, wale wa shares, wale wa ukabila, wale wa kiburi, wale madharau, wale wa ubaguzi, si mnawajua? Ajenda hawana. Ajenda, mpango, sera, maono, akili, wale. Tuko pamoja, watu wa Northern Kenya? Kwa hivyo, mimi nataka niulize nyinyi watu wa Garissa, ati mnasemaje? Ati Garissa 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 mnasema? Mnasema tutam. Twende.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kwa kweli, watazamaji wangu, wananchi hawajachangamka. Wananchi wanaonekana tu kuendelea na shughuli zao, hawatambui uwepo wa William Samoei Ruto pale. Kwa nini wananchi kila uchao wanazidi kujitenga na utawala wa William Samoei Ruto? Wamekuja kugundua kwamba huyu William Samoei Ruto bado muda unayoyoma na haja tutengenezea mambo ambayo alituahidi kama ni barabara, shule, kutuletea maji, kutuletea hospitali. Hayo mambo yote bado hayaja kutamatika. Alafu ndio unaona William Samoei Ruto anaingia ground, anasema ya kwamba sasa anaomba kura, anagombania kiti cha urais chini ya UDA tena, UDA ambayo inazidi kupoteza pale ground. Kule North Eastern, watazamaji wangu, ni kama tu kule Mlima Kenya. Kusimama na UDA, wananchi hawawezi wakakuamini kabisa. Wanaona kama utakuwa msaliti, utaendelea kuwa mfisadi, utaendelea kuwa wa uongo, fake promises, kwa sababu hawa wananchi sasa hivi ndio wamekuja kufunguka macho baada ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba viongozi wao hawafanyii maendeleo, badala yake wanachukua hizo pesa wanazitumia kwa manufaa yao kujiimarisha kibiashara kule jijini Nairobi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuzunguka maeneo tofauti hapa nchini Kenya katika ziara zake za kisiasa, maendeleo na kupeana pesa kwa vijana wa Gen Z. Je, wewe kijana wa Gen Z umepata hizi pesa za Nyota Fund ama hii Nyota program imekusaidia vipi? Umeanzisha biashara ama wewe kama Gen Z, hizi pesa baada ya kuzipata zimekusaidia kivipi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment za video yangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.